إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, jambo la kwanza kabisa nakuhusieni kama vile ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu, nafsi ambayo ni dhaifu mno katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tueleweni enyi waja wa Allah ya kwamba hakuna kufaulu katika mgongo huu wa ardhi pasi na kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, imekuja hadithi kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ثلاثة يحبهم الله وثلاثة يبغضهم الله. Imekuja hadithi kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake, thalathatun, watu wa aina tatu, yuhibbuhumullah, watu hawa wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Wa thalathatun, na watu wengine wa aina tatu, yubghidhuhumullah, watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala anawakasirikia. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika miongoni mwa mambo ambayo yanaonesha kuupenda umma wake, hakuacha jambo lolote la kheri isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha kwa jambo hilo, bali hakuacha pia jambo lolote ambalo jambo hilo waja watakapolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analikasirikia, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha nalo. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha matendo ambayo wakiyafanya watu matendo hayo Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya kuwapenda watu hao. Lakini kadhalika kuna matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia, watu watakapoyafanya matendo hayo itakuwa ni sababu kwa wao kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun yuhibbuhumullah, watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapenda hawa isipokuwa wana matendo ambayo wameshikamana nayo.
Wa thalathatun, na watu wa aina tatu nyingine, yubghidhuhumullah, Allah subhanahu wa ta'ala anawakasirikia watu hawa. Na hawa kadhalika hakuwakasirikia Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wana matendo ambayo wameshikamana nayo, na matendo haya Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutufahamisha, akasema fa amma alladhina yuhibbuhumullah, ama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda, wale ambao wanafanya matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo hayo Allah subhanahu wa ta'ala inasababisha kuwapenda. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, farajulun ata qauman fasalahum billah wa lam yasaluhum biqarabati bainahu wa bainahum famana'uhu fatakhallafa rajulun biaqabihim faatahu sirra la ya'lamuhu illa Allah walladhi a'tah. Mtu wa kwanza ni yule mtu ambaye ata qauman, amefikiwa na shida kweli kweli, hakwenda kuomba isipokuwa amefikiwa na shida, hana sehemu nyingine ya kwenda kutatuliwa ile shida yake isipokuwa akawafuata watu. Alipowafuata watu, ata qauman, aliwafuata watu, fasalahum billah, akawaomba kwa ajili ya Allah wamtatulie shida yake. Walam yasaluhum, na wala hakuwaomba wao, biqarabati bainahu wa bainahum, kwa ukaribu ambao uko baina yake na baina yao, labda kama ni jamaa yake au la, hakuwaomba kwa sababu hiyo, bali fasalahum billah, akawaomba kwa ajili ya Allah, na yeye hakuwafuata isipokuwa amefikiwa na shida kweli kweli. Fasalahum billah, akawaomba kwa ajili ya Allah. Kisha wale watu famanauhu, wakajizuia wasimpe kile ambacho yeye ameomba. Baada ya hapo, fatakhallafa rajulun biaqabihim, mmoja katika wale ambao walikuwepo katika ule mkusanyiko walipokuwa wanaomba, akatoka yeye akarudi nyuma, akamfuata yule mtu ambaye aliomba. Faatahu sirran, akampa hali ya kuwa ni kwa siri kabisa. La ya'lamu bi'atiyatihi illa Allah, hakuna yoyote ambaye anajua kwa kile ambacho amekitoa isipokuwa Allah. Walladhi a'tah, na yule ambaye amepewa kile kitu. Ibadallah, tunaona huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala namna ambayo amemkarimu, namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu huyu mtu mpaka akafikia kumpenda huyu mtu kwa sababu ya kule kutoa kwake kwa siri. Licha ya kwamba kutoa kwa siri na kwa dhahiri zote hizi zatakiwa, zote zinaruhusiwa, lakini kutoa katika hali ya siri ni jambo ambalo lina fadhila kubwa. Huyu ni mtu wa kwanza. Na ama mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa qaumun saru lailatahum, na mtu wa pili ni wale watu ambao walikuwa wametoka katika safari zao, safari ambayo walisafiri katika usiku, wakasafiri katika safari zao za usiku, hatta idha kana an-naumu, mpaka ikafikia usiku kwa wao, ahabba ilaihim, hatta idha kana an-naumu, mpaka ikawa usingizi kwa wao, ahabba ilaihim, unapendeza zaidi kwa wao. Yamaanisha kwamba wao katika safari zao wameshachoka, imeshafikia wakati sasa wanataka kupumzika. Kupumzika kwa wao ni bora zaidi na kunapendeza zaidi kuliko jambo jingine lolote. Kisha baada ya hapo wakateremka sehemu, fanazalu fawadau ruusahum, wakateremka wakatafuta sehemu wakapumzika, wakaweka vichwa vyao, wakawa tayari wameshapumzika. Lakini faqama ahaduhum, mmoja katika wao akasimama akanyanyuka. Aliponyanyuka huyu mtu anasema yatamallaquni. Huyu mtu aliponyanyuka akawa sasa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na anamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akaacha hali ambayo ni nzuri kwake yeye kuliko kitu chingine, akaacha kulala, akawa anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akenda akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akenda kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatlu ayati, na akawa anazisoma aya zangu, aya za Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyu mtu huyu pia anapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika aina ya pili ambao Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa anawapenda. Kaacha kile ambacho ni kizuri zaidi kwake yeye, lakini akenda akamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku, tena usiku ambao ni dhiki kwake yeye kunyanyuka. Kwake yeye ni bora zaidi kulala kuliko jambo jingine, na akaamka na akenda akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ama mtu wa tatu ambaye anapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajulun, na mtu ambaye kana fi sariya, alikuwa katika kikosi, alikuwa katika kundi la jeshi. Falaqiya al-aduwu, akatoka na lile jeshi mpaka wakakutana na maadui, wakapambana na maadui, fahuzimu, wakauliwa wale wenzake, wakashindwa wale wenzake. Akabaki wa aqbala bisadrihi, yeye akawa anasonga mbele tu, hakurudi nyuma, hatta yuqtala, mpaka yule mtu akauawa, au yaftah Allah au yaftah lahu, au Allah subhanahu wa ta'ala akafungua kupitia mikono yake. Licha ya kwamba walishindwa wale wenzake, yeye amebakia peke yake na yeye akapambana, hatta kutila, mpaka naye akauliwa, au ukapatikana ushindi kupitia yeye. Hakurudi nyuma na yeye akaona kutokana na kwamba wenzangu washashindwa, ngoja na mimi nirudi nyuma, na yeye akaendelea mbele mpaka yeye akauawa au ukapatikana ushindi. Huyu ni katika miongoni mwa watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tukiangalia hawa watu wote watatu ambao amewataja Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi, tukiangalia wote sifa zao, tutakuta ya kwamba jambo kubwa, siri kubwa ambayo ipo kati yao ni kufanya matendo yao ikhlas, kwa ikhlasi kabisa. Tukimwangalia yule wa kwanza na tukimwangalia yule wa pili ambaye alinyanyuka katika usiku, wenzake tayari wameshalala, yeye akaacha na akenda akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukimwangalia watatu wote tutakuta siri yao kubwa ni kuifanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiangalia katika miongoni mwa shurut qubuli al-amali, miongoni mwa sharti za kukubaliwa kwa matendo ya mja, basi sharti moja ni lazima mja ibada anayoifanya aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na eleweni enyi waja wa Allah, mja ibada yoyote atakayoifanya basi na kuifanya ibada hiyo kwa ajili ya Allah, ibada hiyo itakuwa ni bure. Hivyo tukiwaangalia hawa watu, siri yao kubwa walifanya ibada hizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akawakirimu, Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya kuwapenda hawa waja. Ibadallah, enyi waja wa Allah, baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni katika kutoa faida ya hii hadithi wanasema ya kwamba hadithi hii, katika miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza katika hadithi hii, yaoneshea hadithi hii ya kwamba Allahu yuhibbu al-ataa fi sirri, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mja kutoa kwa siri. Allah anapenda mja kutoa kwa siri, walladhi yakunu baina al-abdi wa rabbih khalisan liwajhi Allah. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mja anapofanya ibada afanye kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ibada ambayo anaifanya mja aifanye kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, asiifanye kwa ajili ya chingine chochote isipokuwa aitakase kwa ajili ya Allah. Vile vile alulama wakasema katika miongoni mwa mambo ambayo tujifunze katika hadithi hii, anna Allah, kwamba hakika ya Allah yuhibbu ad-du'a, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuombwa, watadarru, lakini vile vile Allah anapenda kunyenyekewa, anapenda Allah subhanahu wa ta'ala mja wake pale anapomnyenyekea, kama tulipomuona yule mtu wa pili Ambaye alinyanyuka katika hali kama hile akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jambo hili lapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, imekuja hadithi kutoka kwa Mtume anasema, inna fil layli la saa, hakika katika usiku kuna saa, la yuwafiquha rajulun, haafikishwi mtu yoyote ambaye ni Muislamu, yasalu llaha, akanyanyuka usiku huo akamuomba Allah khaira, akamuomba Allah katika mambo ya khairi, min amri dunya wal akhira, katika mambo ya kidunia au ya akhira. Akamuomba Allah shida zake ambazo zinamkuta katika mambo ya kidunia, au akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya akhira, illa a'tahu iyyah, isipokuwa Allah atampa mja huyu ambaye amenyanyuka katika usiku huu. Lakini kadhalika imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laila, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kila usiku, hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, wakati ambao inabakia thuluthi ya mwisho ya usiku, usiku wa mwisho mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anateremka. Kisha akisha kuteremka Allah subhanahu wa ta'ala ananadi waja wake, anauliza, man yad'uni fa astajiba lah, nani katika wakati kama huu ananiomba nipate nimjibu maombi yake? Man yasalni, nani ananiomba ana shida, fa utiya, nimpe kile ambacho anakiomba. Man yaghfiruni, nani amefanya madhambi, ameshachupa mipaka katika madhambi, ananiomba msamaha, fa ughfira lah, ili nimsamehe madhambi yake. Huu ni wakati ambao wakati wa kujibiwa waja maombi yao. Hivyo ibadallah, tujitahidini na sisi tujipambe katika hizi sifa tatu ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili na sisi tupendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, katika hutuba ya kwanza tuliona wale watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watu hao, na watu hao tukasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapenda kwa kufanya matendo maalumu ambayo yameshabainishwa. Na ama watu watatu wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawakasirikia, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amma ath-thalathatu alladhina yubghiduhum Allah, na ama watu watatu ambao watu watatu hao Allah subhanahu wa ta'ala anawakasirikia watu hao. Mtu wa kwanza ash-shaykhu zani, ni mtu ambaye ni mtu mzima kabisa akawa ni mzinifu. Huyu ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamkasirikia sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wala taqrabu zina, na wala msiikaribie zina. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha kile kitendo cha kuukaribia hii zina. Hivyo huyu ni mtu ambaye wa kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anamkasirikia. Licha ya kwamba hii zinaa imekatazwa kwa wote, rika zote, vijana na watu wazima, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu ambaye anakasirikiwa zaidi na Allah ni yule mzinifu ambaye tayari kashakuwa mzee. Na mtu wa pili ambaye anachukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walfaqiru almukhtal, na fakiri ambaye ni mwenye kibri. Yeye hana chochote katika dunia hii, lakini akawa hakuna mtu ambaye ni jeuri, hakuna mtu ambaye ana kibri kama yeye, licha ya umaskini wake, licha ya ufakiri wake. Mtu huyu hakuna kilichompelekea kuwa na kibri zaidi ya ule uovu aliyokuwa nao. Huyu ni mtu wa pili ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Na ama mtu wa tatu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia, alghaniyu dhalum, ni yule tajiri ambaye ni dhalim, tajiri ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kipato kikubwa, lakini yeye akawa ni dhalim, yeye akawa ni mkubwa katika kuwadhulumu wale maskini.
Lakini katika miongoni mwa kuwa yeye ni dhalim, kuwa dhulumu, ni kuwa yeye anaishi na watu waliokuwa karibu yake, kisha yeye ana uwezo wa kuwapa, kuwasaidia, asiwasaidie. Pia ataingia huyu mtu. Kwa hiyo huyu ni mtu wa tatu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Hivyo ibadallah, tukiangalia kwa pamoja hii hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja watu hawa wa aina tatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda, kisha akataja watu wa aina tatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia. Si kama ni watu hawa tu, bali katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja hawa tu. Hivyo ni juu yetu sisi kushikamana na zile sifa ambazo zitatupelekea sisi kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hazipendi. Lakini vile vile tunatakiwa tunapofanya ibada zetu tuzifanye ikhlasan kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu. Lakini ma'al asaf, masikitiko yaliyokuwa makubwa, masikitiko yaliyokuwa makubwa, watu wengi hivi sasa wanapofanya ibada hawaridhiki katika miongoni mwa baadhi ya ibada kuzifanya mpaka tayari wawe tayari wanajipiga picha, wanafanya mambo kama haya, mambo ambayo ukiangalia mtu kwa nini anafanya vile, huwezi kujua ni kwa sababu gani anafanya vile. Mwingine anafanya vile riaan, kwa ajili ya kuwaonesha watu. Ama huyu ambaye anafanya kwa ajili ya kuwaonesha watu, watu wamuone, anachukua wengine mtu anaswali na anajipiga picha ili aonekane, au yuko msikitini anajipiga picha ili watu wamuone kama yeye yupo katika sehemu nzuri, sehemu tukufu, kisha anaziweka katika status na watu waione ile picha kwamba yeye ni msalihina. Ikiwa mtu ataingia katika hali kama hii, huyu ataingia katika wale ambao wanafanya ibada riaa kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Na hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasema ya watu hawa watamuendea Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wana ibada nyingi sana, wanaona wamezifanya, wanaonyeshwa ibada zao ambazo wamezifanya, na wao watafurahi, wataona kwamba sisi tumefanikiwa. Akiangalia katika ibada za swala ataona ni nyingi, akiangalia katika sadaka ataona tayari kumejaa kwa namna ambavyo alivyokuwa akitoa sadaka, na kila akiangalia ataona amejaza. Lakini kisha ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote katika ibada zako, ibada zake zote zitakuwa habaan manthura, hakuna lolote. Na ataambiwa wafuate wale ambao ulikuwa ukiwafanyia ibada zako wakulipe leo. Haya yatakuwa ni majuto kwa mtu ambaye amejitahidi, amejipinda katika dunia hii, akatoa sadaka zake, lakini kisha anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu. Huyu atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara kubwa sana. Hivyo ibadallah, tusitakaseni ibada zetu, ibada zetu tusifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusisifanye kwa ajili ya mwingine, ili tukapate saada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wanachuoni katika kutoa faida katika hadithi hii wanasema ya kwamba miongoni mwa faida ambazo zinapatikana inaonyesha ya kwamba mtu anapokuwa mzee anachukiza zaidi anapofanya hii ibada ya zinaa. Lakini pia wakasema katika miongoni mwa faida faidatu qiyami llaili, vile vile hadithi inaonyesha ya kwamba kuna faida kubwa ya kusimama usiku. Kuna faida kubwa ya kusimama usiku, wama fihi min athawabi, na yale ambayo yamo ndani yake katika miongoni mwa thawabu ambazo mja anazipata pale anapoamka usiku. Hivyo ibadallah, tunapokuwa na shida zetu, mtu anapokuwa kafikwa na shida, basi ni bora zaidi kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala na akamuelezea shida zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema Allah, waqala rabbukum ud'uni, na akasema Mola wenu niombeni mimi, astajib lakum, mimi nitakujibuni maombi yenu.
Innal ladhina, hakika ya wale ambao yastakbiruna an ibadati, wao wanafanya kibri katika kuniomba mimi, hawataki kabisa wao kuniomba mimi, wanajihisi kama wao wanajitosheleza. Sayadkhuluna jahannama dakhirina, hawa nitawaingiza katika, wataingia katika moto wa jahannam dakhirina, hali ya kuwa ni wenye kudhalilika. Hivyo ibadallah, tunapokuwa na shida zetu tumuelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala na tumuelezeni shida zetu, lakini kadhalika tunatakiwa tujipambe na hizi sifa tatu ambazo tumezitaja, lakini kadhalika tujiepushe na hizi sifa tatu za mwisho ambazo kwa sifa hizi itakuwa ni sababu ya sisi kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.